Kusema hivi,
Tunaomba media, ngoja kidogo tuanze. Tunaomba media. Wacha tumebaki.
Bwana Spika, nakumbuka vizuri sana William Samoei Ruto wakati alikuwa anafrustratiwa na serikali ya Jubilee, alienda Uasin Gishu akaambia watu wa Uasin Gishu ya hivi, Ruto, Uhuru Kenyatta, usiue watoto wangu, lakini deal na yeye. Pia sisi tunataka kuambia William Samoei Ruto, wachana na kiongozi wetu Rigathi Gachagua, sababu wewe umeona ya kwamba hii nchi umefaulu kufika mahali ulikuwa unataka, na huyo Rigathi Gachagua ndio alifanya ukafika mahali huko saa hii. Tunataka kuambia hivi Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, wewe ndio saa hii Musa wa hii nchi, sababu Musa ameshamezwa, amewekwa kwa mfuko, anatembea na William Samoei Ruto kwa mfuko. Saa hii wewe ndio mtetezi wa hii raia iko hapa, wewe ndio mtetezi wa hii nchi, Bwana Rigathi Gachagua. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua hivi, na viongozi wote wale wako nyuma ya Rigathi Gachagua, akina Kalonzo Musyoka, akina George Natembeya, akina Eugene Wamalwa, akina Salasya, mimi nataka kuambia hivi, msitishiwe na hii serikali ya William Samoei Ruto. Sisi kama raia tuko nyuma yenu. Bwana Spika, nasema hivi, saa hizi wale watu wanasema Ruto 10 bila break. Kwa hii penye tumesimama hapa hivi, hawana kitambulisho, hawana ID. Sasa mnasema Ruto 10 bila break na hamuna ID. Sisi Bwana Rigathi Gachagua tuko na vitambulisho za kupeleka William Samoei Ruto nyumbani coming 2027. Sisi hatuna ID. Mtu anasema ati mimi oh, Ruto 10 bila break. Na huyo mtu akiongea hapa anaongea mpaka mizizi zimejaa huko. William Ruto 10 bila break. William Ruto anatoa mdomo mrefu. Na kumbe kwa yeye mwenyewe anajua ya kwamba hana kitambulisho na anatukuja kutuambia hapa oh, William Ruto 10 bila break. Kumbafu wewe. Nenda ukatafute kitambulisho ndio kuja utuambie hapa William Ruto 10 bila break. Sisi tuko na ID, tuko tayari kupeleka William Samoei Ruto nyumbani. Na sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua na tutatembea na Rigathi Gachagua. Huyo ndio kiongozi wetu. Huyo ndio commander in chief coming 2027. Hatutakubali William Ruto na hii government, broad based government yake iendelee kutunyanyasa saa hizi. Mimi nataka kuambia William Ruto, saa hizi unataka kuenda China, beba ndugu yako muende na yeye China. Enda mkope pesa venye mnataka kukopa. Pea ndugu yako akule, sababu 41 billion yenye ulitoa nayo China, hatukuona mahali ilienda, ilienda kwa kucampaign kule Ethiopia. Na tunakujua William Ruto unaenda China, unaenda kukopa, hauendi China bure. Na wananchi nataka kuambia hivi, maisha ndio inaenda kukua ngumu kabisa, sababu sisi wenyewe tuna support hii serikali na hii serikali yenyewe ndio inatunyonya. Doki anakula mumbwa mwenye amesaa, na William Samoei Ruto anakula watoto wenye yeye ndio kiongozi na anakula hao watoto wake.
Wenye anaongoza.
Unakulaje watoto wenye unaongoza na wewe ndio baba wa nyumba? Bwana Ruto, wachana na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ndio alifanya sasa hivi ndio president wa hii nchi. Na namaliza nikiambia hivi Wetangula na Mudavadi. Mudavadi, wewe uko kwa hii serikali kama nani? Mudavadi, uko kwa hii serikali, ni nini unatuletea Western? Wetangula, wewe ni speaker. Mashini gani Mumias na imesimama, Nzoia imesimama, Pan Paper imesimama, hatuna barabara na unasema wewe ndio kiongozi wetu. Wetangula, toka nje, shikana na kina Natembeya, mtengeneze Western. Wacha kulala kwa class. Mtu amekutoka nyuma amekuja sahi kwao kunatengenezwa. Wewe mwenyewe umefinya makende, umekaa chini, hautaki kusaidia watu wako. Natembeya, toka nje utusaidie, sababu huyu Wetangula ametuacha tunakufa masikini Western. Hakutakubali 2027 Vijana wetu wakufe Western hawana kazi ati sababu tunapigia kura William Samoei Ruto. Hiyo ilikuwa ya last na haitawahi fanyika tena. Mudavadi, wewe kazi yako ni kunona kila siku. Kila siku tunaenda kutengeneza koti, kila siku tunatengeneza suti. Wewe unatufanyia nini? Wewe endelea tu kukula chimondo huko kwa Ruto, kula tu hiyo chimondo na hiyo mara ya kuku huko. Ukiendelea kunona na sisi tunateseka, hatukuja tuambie ati hapa ndo utakupa chikura cheruano. Wewe Mudavadi, iwe bwana kuchongi nive wenya urere maendeleo Western Region akwenya omubayi kokhola huko tawe. Pumbavu wewe.
Haya, asante sana.
Tutafuata yeye, sawa.
We spika, kwani mimi siongei?
Ni Dano Wina Lwar.
Toa mkono kwa kamera.
Asante sana, ni Dano Wina Lwar kutoka Mombasa.
Si ulikuwa umenipea namba?
Nataka kuongelea mambo ya Rigathi Gachagua.